Leo wanafunzi, walimu, jamii na majirani tumekutana wote kujifunza kutoka kwa wanafunzi wetu kupitia miradi yao ambayo yametokana na utafiti wao ambao wao wameona ni matatizo ambayo yanazingira jamii ambayo tunaishi naye. Kwa hiyo, pamoja na yale aliyoongea mkuu wa shule, mimi natoa wito kwamba tuungane mikono kutatua matatizo ambayo tunayakabilia sisi wenyewe. Kuna ongezo, kila binadamu anaongezea kwenye hayo matatizo. Tukijigundua, tukitafakari kama wanafunzi wetu walivyotufundisha, tutaendelea na tutakuwa pamoja kutafakari na kutatua hayo matatizo. Nilivyokuwa napita kwenye maonyesho ya wanafunzi, kuna vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nilikuwa siyafahamu. Wametujulisha aina mbalimbali ya kuangalia na kukabiliana na magonjwa wanayaita communicable disease. Tuna matatizo sana, tunahofia non-communicable disease kama pressure, diabetes, lakini communicable diseases vinatokana na vijidudu ambayo tunaendelea kugusa nao, kuishi nao. Miili yetu hayajazoea kama ni vijidudu ambayo ni wa mpya au sio wa kawaida. Kuna mashine mbalimbali ambayo hayana gharama kubwa sana, yanaweza kuwekwa na sisi tutaiangalia kwa makini zaidi kuangalia kwamba tuna mradi wa kuendeleza hizo shuleni pia. Mashine ndogo ndogo ambayo yanaua hayo vijidudu bila kuathiri wanafunzi na afya ya walimu au binadamu ambao wanaizingira. Kuna mashine zingine za kupima na vipimo vinaathiri afya.
Sisi tunafanya maonyesho, watoto wetu wa darasa la sita wanafanya maonyesho ya utafiti wao mdogo ambao wameufanya katika mwaka wao wa mwisho wa elimu ya msingi. Watoto wetu wanafanya curriculum ya PYP ambayo ni Primary Years Program kutoka mtaala wa kimataifa wa International Baccalaureate. Kwa hiyo wanapofikisha mwaka wa sita, wao hawafanyi mtihani ule wa darasa la saba, badala yake wanafanya utafiti mdogo kuhusu matatizo au misukosuko mbalimbali ambayo inaikumba jamii, ikiwemo umasikini, mabadiliko ya hali ya hewa na kutoa solution au majibu ambayo yanaweza yakasaidia jamii kuondokana na hizo changamoto mbalimbali. Kwa hiyo watoto wetu wana uwezo wa kuunganisha kile wanachojifunza kutoka darasani na kwenye maisha halisi ya Kitanzania au ya kidunia kwa ujumla.
Tumejifundisha poverty ni watu maskini ambayo wanaishi barabarani au hawana hela kununua vitu vya bidhaa kama chakula, nguo, viatu na kadhalika.
Shule hii imenisaidia kufanya hii project ya kupunguza car crashes, ya kupunguza ajali nyingi zinazotokea barabarani. Imenisaidia kwa kunisupport kwa kila mawazo niliyokuwa nayatoa na kuyafanyia kazi. Hii shule imenisaidia kuibadilisha jamii kwa kunisaidia kuyafanyia kazi mawazo.